Ukaribu Harmonize pamoja na management yake ya zamani ama unaweza kusema bosi wake wa zamani umeendelea kuonekana kuwa ni mkubwa zaidi, japokuwa watu ni wengi, maadui ni wengi ambao lengo lao tu ilikuwa kuvunja uhusiano ambao waliweza kuwa nao, lakini mwisho siku inaonekana kabisa wawili hao, kwa sababu wote walikuwa na nia kutengeneza amani, basi amani pia ikaweza kupatikana. Harmonize kupitia ngoma lake hili jipya ambalo linakwenda kwa jina la Kushoto Kulia, ilikuwa ni ngoma ambayo alisema kabisa ameidedicate moja kwa moja kwa mashabiki zake. Na ngoma hii kama umepata nafasi ya kuisikiliza, kuona kuna sehemu ambayo Harmonize aliimba kwa kusema kwamba ameweka peace kwa Diamond Platnumz ambaye alimleta kwenye game la mziki ama mtu ambaye alimleta mjini, akasema kabisa Mondi wa Tandale. Mstari huu ni mstari mdogo tu, lakini vile vile ni mstari ambao unamaanisha vitu vingi sana ambavyo Harmonize amekuwa akivifanya kwenye game lake, ama vitu vingi sana ambavyo Harmonize imekuwa vikitokea kwenye maisha yake ya kiujumla. Hii iko wazi kabisa, watu wengi tunafahamu kabisa Harmonize alikuja mjini ama Harmonize alifahamika kwenye game la kimziki kupitia Mgongo wa Simba, ambapo hapo zamani alikuwa ndo kama management yake. Mwisho siku kama hii ikiwa ni siku ambayo Diamond Platnumz anafurahia kuona wale watu ambao amewasaidia kwenye mziki pia wanafanya vizuri, na kila mtu ambaye amemsaidia amekuwa akikumbuka ni jinsi gani ambavyo mtu huyo pia amekuwa akimsaidia. Hii ndio love ya kutosha na peace ambayo kila mtu alikuwa anahitaji. Harmonize ameamua kumtumia Diamond Platnumz salamu, lakini vile vile za pongezi kuhusiana na siku ambayo alikuwa anasherehekea Naseebjunior kutimiza siku zake 40. Ifahamike tu wawili hawa baada ya kila mmoja kuseparate na kila mtu kuendelea na mbingu zake, watu wengi zaidi walikuwa wanaona watu hawa walikuwa na beef, lakini kama ulizingatia interviews nyingi ambazo Harmonize alizifanya ama Diamond Platnumz alizifanya, walikuwa ni watu ambao wanakwepa sana kujibu majibu mabaya, kwa sababu wote waliamini ni ndugu, lakini vile vile ni watu ambao walikuwa ni karibu sana, na mwisho siku watu wengi pia waliwahi kufahamu kwamba Diamond Platnumz pamoja na Harmonize walikuwa ni washikaji wakubwa zaidi, ukizingatia ni kwamba alikuwa ni mtu na bosi wake, lakini vile vile kulikuwa na ushikaji mkubwa sana. Kwa hiyo so far ni kwamba Harmonize ametuma barua yake ama salamu zake na zawadi za kutosha tu, na kusema ameshindwa tu kuonekana kwenye hilo tukio na yeye kuweza kufurahia akiwa anafurahi kwenye nyumba ya Madale ya Bibi Sandura kusherekea tu mtoto wao Naseebjunior akiwa anatimiza siku zake 40. Watu wengi pia walifahamu kwamba Tanasha Donna ambaye alikuwa ni mtu ambaye anaonekana alikuwa na beef kubwa sana na Harmonize, lakini mwisho siku Harmonize amesema kabisa anamkubali sana mwanadada Tanasha Donna, lakini vile vile amehafi kabisa mahusiano yao na anatamani kabisa wawili hawa basi waweze wakafunga ndoa kama yeye alivyoweza kufunga ndoa na mpenzi wake ambaye anafahamika kama Sarah TZ. Harmonize anafahamika ni moja msanii mkubwa sana kutoka hapa Afrika. Amekuwa ni msanii ambaye vile vile ameonekana kudondosha hongera yake kwa msanii mwenzie ambaye ni star mkubwa pia kutoka hapa Afrika, namzungumzia Diamond Platnumz. So hii inaendelea kuonyesha upendo, amani umeendelea kutawala kutoka hapa Bongo Tanzania. Na mwisho siku watu wengi tunaamini kabisa sisi wa Bongo ni watu ambao hata kama tukigombana mwisho siku lazima tu tuje tuongee. Na kwenye sherehe kama hizi ama vitu vya msingi kama hivi, basi watu lazima pia zile chuki waweke pembeni na mwisho siku mapenzi tu ndio yaendelee kuendelea kutawala. Konde Boy kabisa naye hajaamua kurudisha chuki kama vile ambavyo watu waliamini kwa sababu ya harusi yake watu wengi wa WCB hawakuonekana, basi yeye pia asingeweza kuonekana ama kutuma kabisa salamu zake, lakini mwisho siku imekuwa ni tofauti zaidi. Harmonize ametuma salamu, lakini mwisho siku vile vile Harmonize ameamua kabisa kutuma na zawadi zake kwa mtoto huyu ambaye anafahamika kama Naseebjunior. Ukiangalia hii imekuwa ni tofauti sana. Diamond Platnumz mtoto wake huyu ambaye anafahamika kama Naseebjunior ameonekana kuwa ni baraka kubwa sana ndani ya mwaka huu 2019. Huenda mtoto huyu amekuwa ni baraka ya amani na upendo kutokana na vitu ambavyo Diamond amekuwa akivifanya. Watu wengi waliona kama Diamond na Harmonize wamekuwa na beef, lakini mwisho wa siku kwa ajili tu ya sherehe maalum ya mtoto ndio imefanya wawili hawa pia kuweza kutumiana salamu na mwisho wa siku kila mmoja kuweza kuongea na mwenzie. Kwa hiyo rasmi kabisa ni kwamba Konde Boy japokuwa hayupo tena WCB, ameonekana kuwa number 1 fan base wa msanii huyu Diamond Platnumz akiwa anamfuatilia maisha yake kiujumla, lakini mwisho siku ameendelea kustand kama family. Ishawahi kutokea Mama Dangote akaeleza kabisa kwamba Harmonize ni familia yao, ni mtoto ambao alimlea na ni mtu ambaye vile vile walikaa naye sana pale Madale. Kwa hiyo mwisho siku chochote ambacho Harmonize atakuwa anakifanya basi ni kitu ambacho kitakuwa ni kizuri zaidi. Na mwisho siku Harmonize amewapa asante kubwa sana kama wazazi ambao walimlea kimziki, lakini vile vile amewapa hongera ukiweza kumlea mtoto wao huyu ambaye anafahamika kwa jina la Naseeb Junior. Kama hujawahi kufahamu ni kwamba Harmonize pia alishawahi kuwa firstborn wa Diamond Platnumz. Yaani alishawahi kuwa mtoto wa Diamond Platnumz. So kidesign fulani pia Harmonize ameweza kupata mdogo wake mwingine ambaye anaitwa Naseebjunior. Yaani huyu ni mdogo wake ambaye kimziki tunaweza tukasema ni mdogo wake, lakini mwisho siku ni mtoto wao pia kwa sababu ya issue nzima ya kifamilia. Kwa hiyo so far Konde Boy ama Konde Gang pia ameonyesha love ya kutosha na kuendelea kuhamasisha wale wote ambao walikuwa upande wake, basi yeye pia yupo upande wa mtu mzima Chibu Dangote.
Management
Pia Konde Boy haikuonekana kuwa nyuma, yaani pale ambapo Harmonize aligeuka tu na kuendelea kumsupport Diamond, basi wao pia waliamua kugeukia upande huo huo tu. Na vile vile ambaye anafahamika kama Mjerumani 255 akiwa ni meneja wa msanii huyu Harmonize alionekana kusupport kile ambacho Harmonize alikuwa amekituma, yaani ile shukrani ama kitu ambacho Harmonize amekituma kwa Diamond Platnumz kama ishara ya upendo, ameonekana kukisupport zaidi. Watu hawa wawili Diamond pamoja na Harmonize ni watu ambao historia yao kila mtu anaifahamu. Ni kwamba Diamond alimsaidia Harmonize kimziki na mwisho siku Harmonize amekuwa ni mtu ambaye anakumbuka fadhila ama anakumbuka wapi ambapo yeye pia amekuwa akitokea. Unaambia issue nzima ya Harmonize ambayo aliipitia hivi karibuni ya ngoma yake ya Uno kufungiwa kupitia mtandao wa YouTube. Diamond Platnumz baada ya kuifahamu tu basi alifuatilia namna mbalimbali ya kuweza kumsaidia, na Harmonize kwa kuweza kutuma salamu na zawadi nono kwa mtoto huyu ambaye anafahamika kama Naseebjunior, imeonekana ni kama tukio ambalo vile vile Harmonize ameamua kulifanya kwa ajili tu ya shukrani ama kurudisha zile fadhila ambazo Diamond amekuwa akimfanyia. Watu wengi waliamini kwamba wawili hawa basi watakuwa ni watu ambao hawasapotiani kabisa, lakini ikae tu kumbuke ni kwamba Harmonize alishawahi kuwa kioo ambacho amepresent WCB, na mwisho siku mpaka sasa hivi hata kama hayuko tena mbele ya taswira WCB, lakini bado ni msanii ambaye ana damu fulani hivi ya WCB, na hilo imekuwa ni sababu kubwa sana ya Harmonize na Diamond Platnumz kuendelea kuwa na connection kubwa aidha katika maisha ya kawaida ama kiujumla kabisa kwenye issue nzima ya kimziki. Kwa hiyo kabisa rasmi Konde Gang pia wameamua kumfollow mtoto na kuwa ni watu ambao pia wanampenda mtoto huyo wa Diamond Platnumz, kizingatia wao ni familia moja sio tu kwenye mziki, lakini mwisho siku Harmonize pia na yeye amelelewa na Diamond Platnumz, amelelewa na familia ya Diamond Platnumz, na wale ndio watu ambao pia walimfahamu yeye kiundani zaidi mpaka sasa hivi ambapo yeye pia ameweza kufikia. So vile vile wao inawezekana akawa amemwombea mambo mengi zaidi. Harmonize ukizingatia ameingia kwenye ndoa juzi kati tu, na watu wengi wanatamani Harmonize pia basi na yeye aweze kuwa baba, ikiwa kama wasanii wenzie tayari wameshakuwa baba. Nazungumzia Diamond Platnumz, ukija kwa Mbosso, ukija kwa msanii Rayvanny. So hii ni kitu ambacho pia tuna imani hata Harmonize pia hivi karibuni anaweza kasababisha mambo, ikiwa kama ni watu ambao ni wa familia moja, ni watu ambao wameendelea kushow love na support, ni issue nzuri zaidi. Lakini vile vile Sarah TZ tunafahamu yeye ni rafiki mkubwa sana mwanadada Tanasha Donna. Yeye pia kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kumpost mtoto huyo ambaye anafahamika kama Naseebjunior na kuweza kumpa hongera kubwa zaidi, ikiwa ni siku ambayo anatimiza kutimiza siku zake 40. So huu ndio upendo na amani tosha ambayo imekuwa ikiendelea, na kama ulikuwa makini, watu hawa ni watu ambao wamekuwa wakipendana sana. Ndio maana mwisho siku hata baada ya Harmonize kutoka na record label WCB, alikuwa kila ngoma ambayo amekuwa akiimba basi lazima usikie jina la Mondi likiwa likiimbwa. Yote ni ishara ya upendo na amani ambayo kila mmoja amekuwa nayo kwa mwenzie. Dondosha komenti yako kupitia YouTube channel yako hii ya Planta Media. Kila ambacho Harmonize amekifanya kwa kumtumia barua, lakini vile vile na zawadi nono zaidi Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna kwenye siku ya kusherehekea mtoto wao kutimiza 40. Unaona hii ni kiki ambayo Harmonize ameamua kupita nayo ili kuendelea kusimama kwenye line ya kimziki, ama kama ni kweli ingekuwa ni kitu ambacho amekizingua, kwa sababu Harmonize kuendelea kuongea ama kupambanishwa na msanii Diamond Platnumz ilikuwa ni kiki tosha kumfanya yeye kuendelea kuwa ni msanii mkubwa zaidi ama kuwa ni msanii ambaye kila siku amekuwa akizungumziwa kwenye mitandao ya kijamii. Lakini mwisho siku ni kama ameenda kuzima kabisa lile kiki kwa kuonekana kuwa ni mtu ambaye vile vile amekuwa akimsupport mtu mzima Diamond Platnumz. So dondosha comment yako hapa kupitia ukurasa wako huu wa YouTube channel yako hii ya Planta Media, ukihakikisha tu kwamba umesubscribe, lakini vile vile umeweza kugonga kengele ili wa kwanza kabisa kupata updates zote ambazo zitakuwa zinaruka hapa hapa kupitia Planta Media. So mambo ni mengi zaidi ambayo yatakuwa yanaendelea kuonekana. Hata kama Harmonize hajaweza kufika kwenye eneo la tukio, lakini ameshaonyesha kabisa kuna ishara nzuri ama kuna njia ambayo inakuja hivi karibuni, wawili hawa aidha wakaja na collab ama wakaja na surprise nyingi zaidi ambazo zitakuwa zikiendelea. Mtoto huyu ameonekana ni mtoto ambaye ni mtoto wa ndoto, ni mtoto ambaye amekuja kufanya maajabu mengi zaidi. Kwa sababu ya mtoto huyu watu wengi wamepatana, kwa sababu ya mtoto huyu vile vile watu wameendelea kuonyesha love ya kutosha na support ambayo pia wamekuwa wakipeana. Ukiachilia mbali kwamba hawa ni wanamuziki, lakini vile vile ni binadamu ambao Pia walishawahi kuwa na undugu fulani, lakini mwisho siku undugu huu ulionekana kurudi kwa nguvu kubwa tu kwa sababu ya mtoto huyu ambaye anafahamika kama Naseebjunior. Tanasha Donna akionekana vile vile kuwa na mtu mwenye furaha zaidi siku kama hii ya leo, ukizingatia ni mengi sana alikuwa akiongelewa kuhusiana na mwanadada huyu, wengi wakiamini ni kwamba hataweza kudumu kabisa na Diamond Platnumz, lakini vile vile ishu zote ambazo zilishawahi kuongelewa kuhusiana na mtoto huyo, basi hatimaye siku kama hiyo imekuwa ni vitu ambavyo vimezimwa kabisa. Yaani kiki zote ambazo watu waliziongelea kuhusiana na mwanadada Tanasha Donna na familia yake na ugomvi mwingi ambao watu waliweza kuongelea, basi rasmi kabisa utakuwa umenyamazishwa kimya. Ikiwa ni rasmi familia zimeungana, nazungumzia familia ya Konde Boy pamoja na familia ya Diamond Platnumz. Hii ni ishara tosha kwa muziki, lakini vile vile ni mashup kubwa zaidi ambayo itakuja kutokea kutoka hapa Bongo Tanzania. Subscribe kupitia YouTube channel yako na kugonga kengele hapa hapa kupitia YouTube channel yako hii ya Planto Media.